Taarifa zilizotufikia hivi punde zinaeleza kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Rwanda, Gloriose Musabyimana maarufu kama Gogo, anayejulikana zaidi kwa jina hilo la Gogo, amefariki dunia nchini Uganda akiwa na umri wa miaka 36 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa ripoti ya kitabibu kutoka Kyegera Dr. Center jijini Kampala, Gogo alifariki usiku wa Septemba 3, 2025. Taarifa hiyo imethibitishwa pia na Bukemi Uyesu, rafiki na mwakilishi wake wa karibu aliyekuwa naye katika ziara hiyo. Uwayesu alisema kuwa Gogo alisafiri kutokea Rwanda tarehe 28 Agosti kuelekea Mbarara, Uganda kuhudhuria mkutano wa Injili uliofanyika kuanzia Agosti 29 hadi 31. Baada ya hapo alielekea mjini Kampala kuendelea na shughuli za matangazo ya kazi zake za muziki. Hata hivyo, mara baada ya kuwasili Kampala alipatwa na maradhi ya awali. Walidhani ni hali ya kawaida, kwani aliwahi kuumwa tatizo hilo kabla, lakini ghafla afya yake ilizorota. Alikimbizwa hospitali, lakini alifariki dunia mara tu alipofikishwa. Gogo alijulikana kupitia nyimbo zake za Injili zilizovuma mitandaoni, hususan wimbo wake wa Blood of Jesus. Wimbo huo ulipata umaarufu wa kimataifa baada ya msanii kutoka Afrika Kusini David Scott maarufu kama The Knives kufanyia remix na kuongeza ala za muziki wa tarumbeta na piano kisha kuusambaza kupitia mtandao wa TikTok, YouTube mnamo Januari 25. Hizo ndizo taarifa zilizotufikia kutokea huko nchini Uganda kuhusiana na kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Rwanda, Gloriose maarufu kama Gogo, na watu wengi watamkumbuka kwa wimbo wake wa Blood of Jesus ambao kuna namna fulani alikuwa anauimba kibongobongo, unaweza ukasema I need burodi of Jesus every day I need burodi, ya wimbo ambao ulimpa umaarufu sana. Pole kwa familia, wana injili wote pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa Gogo. Hii ni M-Media, jina langu naitwa Chopa.